Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe kwa kubofya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazotufikia wakati wote. Na hii leo Julai 8, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku mbili mkoani Morogoro, ambapo akiwa katika ziara hiyo amefanya mambo tofauti ikiwemo swala la kushiriki katika kufungua mkutano mkuu wa 31 wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT uliofanyika katika kituo cha mafunzo ya wanawake CCT mkoani Morogoro. Rais Samia amesema viongozi na taasisi za kidini zina nafasi kubwa kwenye jamii na taifa kwa ujumla kutokana na mchango wao wa kutoa huduma za kiroho na kimaadili. Hivyo amewaomba viongozi hao kusaidia kuimarisha amani na utulivu nchini. Pia Rais Samia amewaomba viongozi wa dini kuwahimiza wananchi kuheshimu sheria na taratibu za nchi na kuwaomba kuwakemea watu wanaovunja sheria kwa makusudi na kuhatarisha amani ya nchi. Mheshimiwa Samia pia amesema taifa linatarajia kufanya sensa ya watu na makazi mwezi Agasti mwaka 2022, hivyo kuwasihi viongozi wa dini kuwahimiza wananchi kushiriki kwenye zoezi hilo muhimu la kitaifa. Kuhusu suala la kodi kwa taasisi za kidini zinazotoa huduma za afya na elimu, Mheshimiwa Samia amesema serikali inalazimika kuzitoza kodi taasisi hizo kwa sababu baadhi ya taasisi hizo zina mazingira ya kufanya kazi kibiashara na sio kutoa huduma. Rais Samia amebainisha kuwa serikali imeanza kufanya kazi mapitio ya kodi na kufuta baadhi ya kodi, ambapo kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2021 2022 serikali imefuta tozo ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi iliyokuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Aidha, Mheshimiwa Samia ameomba viongozi wa dini kuwakumbuka wananchi kuendelea kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona ili kuepuka maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Askofu Dr. Alinkisia Cheyo amempongeza Rais Samia kwa kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa na kusimamia misingi ya utawala bora, haki za binadamu na kuimarisha uchumi wa nchi. Dr. Cheyo amempongeza Rais Samia kwa kuimarisha mahusiano ya kidemokrasia na nchi mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa kwa kuwa ni muhimu kwa amani na ustawi wa taifa lolote duniani. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia akiwa njiani kuelekea jijini Dodoma amepata fursa ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimaendeleo na wananchi wa Dumila na Gairo mkoani Morogoro. Akiwa katika maeneo hayo ya Dumila na Gairo, Mheshimiwa Samia amezungumzia hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha miundombinu ya barabara za vijijini. Rais Samia amesema serikali imeongeza shilingi 100 katika kila lita ya mafuta ya petroli na dizeli nchini ili fedha hizo zichangie uboreshaji wa miundombinu ya barabara vijijini. Aidha, Rais Samia amehakikishia wakazi wa wilaya ya Kilosa na Gairo mkoani Morogoro kuwa serikali inafanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwa ni pamoja na afya, elimu, maji na barabara. Rais Samia amemaliza ziara yake ya kikazi siku mbili mkoani Morogoro na kurejea jijini Dodoma. Hii ni Elikunda TV. Fuatilia zaidi taarifa zetu, pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa taarifa mbalimbali tunazokufikishia kwa wakati kwa ajili yako.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.